Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mungu amenitendea mambo makuu, lakini nitaongea mambo matatu tu. Wakati tukiwa tuko kwenye mchango wa madirisha, tulipitia changamoto kama familia. Lakini tunavyoambiwa shuhuda zinajenga, shuhuda zinainua. Yule dada aliyeshuhudia kwamba dada yake anaumwa, lakini alijitahidi akamaliza mchango, aliniinua kiimani. Japo nilikuwa tunapitia magumu, lakini na mimi nikajitahidi nikamaliza michango yote. Jambo la pili, ilikuwa mwezi wa 3, tulikuwa mahali hapa tukatangaziwa wamama wabaki na vijana wabaki. Wakati huo Godlisten anatakiwa saa 7:30 awepo darasani pale Honesti. Nilivyomfuata Pray kwamba inabidi wewe usibaki, akaniambia hapana mami, nitaonekana ninadharau kwa vijana. Na mimi huku kwa wamama na waogopa kina Ombeni. Ikabidi nimwambie Godlisten, nenda tu mwanangu, Mungu atakutangulia. Wakati ameondoka tu mtoto wangu, nikasikia sauti moyoni, akipata matatizo je? Nikasema shindwa kwa jina la Yesu. Ile sauti nikaisikia mara ya pili, mara ya tatu, ikabidi niondoke bila kumwaga kiongozi wote wa wamama. Wakati nafika pale shule ya Liziwani, nikaona mtoto wangu anapandisha kwenye kichaka ili atokezee barabarani, lakini kuna boda ananionyesha mimi kwa ishara. Ikabidi nimuite Nzaka, akasimama. Wakati namkaribia mtoto wangu nikakuta kuna kichaa yuko pembeni, amevaa kigauni kimeishia hapa, ameshika mawe. Ikabidi nitamke kwa jina la Yesu. Yule kichaa akadondosha mawe chini, nikamchukua mtoto wangu, tukavuka barabara tukaenda nyumbani. Katika hilo pia namshukuru Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu, firstborn wangu Praygod. Mchungaji aliwaombea watoto kabla hawajafanya mitihani ya form 4. Praygod alivyorudi nyumbani akatuambia, wazazi, ninawaahidi kwamba hamtanisomesha tena shule ya kulipia. Kwa maombi yale ambayo mchungaji alituombea, mtihani hata uwe vipi, mimi namwamini Mungu nitafaulu vizuri. Ni kweli matokeo yamekuja, mtoto amefaulu vizuri. Ikaja changamoto, amepangiwa shule ambayo sio kombi yake. Tukasema hivi navyo ni nini? Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa niliposimama, Praygod ameenda shule ambayo ni kombi yake, amechaguliwa Shambalai Tanga, ila tumepata Sokoine Morogoro. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru mchungaji, Mungu akubariki. Wazee wa kanisa pamoja na mchungaji Lozi, kanisa zima Mungu awabariki. Si kwa akili zangu wala sio kwa mawazo yangu, ila ni kwa maombi ya mahali hapa ndio maana Mungu kanitendea hayo. Mungu awabariki.
Amen. Basi tumwombee. Tukuombee tena. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu, Mungu uliye hai, mama huyu ametambua yako mambo mengi, lakini haya matatu ambayo ametueleza ni ushuhuda mkubwa, shuhuda za aina tatu za kuokoa, za kufaulisha, za kuwezesha. Mungu wa Ibrahimu na Isaka hata alikuwa hawezi, lakini ulimwezesha kumaliza mchango. Tena Mungu, mtoto wake akikabiliana na kichaa, lakini ulimtoa huyu mama, Bwana ukasaidia akavuka pale. Na tena Mungu wa Ibrahimu na Isaka na kufaulu kwake, pray God. Mungu wa Ibrahimu uwe pamoja naye, na hakuna muujiza wako ulio nusu, muujiza wako ni kamili. Alivyofaulu Mungu wa Israeli ameanza nawe, hutamwacha wala kumpungukia. Hata hatua aliyoenda tena, Mungu kamuinue katika masomo yale. Mungu wa Israeli, si ni ufunuo wako pitia kwa wanadamu, elimu ambayo umeifunua tu. Mwokozi wa Israeli, mpe ufahamu mkubwa katika jina la Yesu, afaulu kuliko kawaida, neema yako ipate kuonekana. Bwana Yesu, tunakushukuru, uwe pamoja naye na familia nzima. Tena Mungu wa Ibrahimu na wote Baba Mungu wa Israeli, utakuwa pamoja nasi. Tuliosikia ushuhuda huu umetuimarisha, zimetuimarisha shuhuda hizi. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Bwana, wabariki wote wanaokwenda kunyosha mkono kwa ajili ya shukrani hizi, kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, amen. Basi tumsindikize, na tumesema kwamba jioni